Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Mtazamaji wa Sam TV, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka Stephen amejiondoa kutoka kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha uspika kabla hata kura zenyewe, mpenzi mtazamaji, hazijapigwa. Inasemekana Kalonzo Musyoka, mpenzi mtazamaji, alikuwa ameondoa jina lake bila hata kuwajuza wale wabunge wa seneti wa muungano wa Azimio la Umoja baada ya kuweza kuona kwamba idadi ya wale wabunge wa Azimio la Umoja ni wachache kuwaliko wale wa Kenya Kwanza ambao ni wengi, na kwa hivyo kila ambacho wachanganuzi wa siasa wanasema kwamba aliweza kuondoa jina lake lisiweze kupatikana kwenye debe ili iweze kumletea aibu wakati ambapo wanapiga kura Amason Kingi kuweza kumshinda. Kutokana, mpenzi mtazamaji, na kujiondoa kwake kutoka kwa kinyang'anyiro hicho cha kuwania kiti cha uspika wa seneti, bila shaka mpenzi mtazamaji, clerks ama makarani wa seneti wameweza kumtangaza Amason Kingi kuweza kuwa spika wa bunge baada ya kura kuweza kupigwa, hata kama Kalonzo aliweza kujiondoa na kuweza kupata kura, mpenzi mtazamaji, 46 kwa zile 40, 67, mpenzi mtazamaji, hata kama muungano wa Azimio la Umoja waliweza kujiondoa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni jambo ambalo linazidi kuleta joto kwenye mitandao ya kijamii haswa kwa wale maseneta na wabunge wa muungano wa Azimio la Umoja kwa kusema kwamba mbona Kalonzo Musyoka aliweza kuondoa jina la kwake bila hata kuweza kuwajuza. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, hata maseneta wa Azimio la Umoja walikuwa wameambia clerks ama karani wa seneti kwamba waweze kuahirisha mchakato huo wa kuweza kumchagua yule ambaye atakuwa spika wa seneti kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba walikuwa wachache, lakini karani wakaweza kusema kwamba zoezi hilo lazima liweze kutendeka kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kiti hicho cha uspika wa seneti kimeweza kwenda kwa mrengo wa Kenya Kwanza wake Rais mteule Daktari William Samoei Ruto, na sasa hivi spika wa seneta ama seneti anaitwa Amason Kingi ambaye ameweza kumrithi Ken Lusaka. Na hii ni Sam TV, kituo chako nambari 1 kutoka hapa hivi jijini Nairobi. Naitwa Edwin Onyancha, zidi kusubscribe na rejea na matukio zaidi tunazidi kufuatilia mpenzi mtazamaji, kutoka hapa hivi tunazidi kufuatilia ya bunge la kitaifa, kura zimeanza kupigwa. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.